Mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa na dunia nzima kwa ujumla. Kama kawaida, hii ni Bongo Shaz Tanzania katika kipindi chako pendwa cha AfyaSession. Leo nimeona nikusogezee makala ambayo itakuwa ni katika kuwakumbusha wanawake baadhi ya mambo na vitu wasiweze kutumia katika kipindi cha hedhi. Mwanamke, kuwa makini na mambo haya wakati wa hedhi. Mwanamke katika jamii yoyote ni wa umuhimu sana, na mwili wake katika swala la kupata maradhi au matatizo ya kimwili ni vyepesi kutokana na walivyoumbwa. Ila umakini wa mwanamke huyo na kujali kwake afya ndio itakuwa ponea yake. Kwa ufupi tu, mwanamke ukiwa kwenye hedhi usitumie vitu vifuatavyo. Usinywe vinywaji vya baridi, hasa vile vyenye barafu. Usinywe carbonate drink kama vile Pepsi, Coca-Cola na soda za aina zote, pamoja na nazi, hata maji yake pia usinywe wakati wa hedhi. Usinywe kwa sababu mirija inakuwa wazi ambayo inaweza ikakusababishia kuumwa kwa kichwa na kujihisi vibaya sana. Ni hatari sana, na madhara haya unaweza ukayahisi wakati wa ujana na hata uzeeni. Usile tango. Unapokuwa katika hedhi usipende kula tango kwa sababu maji yaliyopo kwenye tango yanaweza yakasababisha hedhi kubaki kwenye kuta za uzazi. Kwa kuongezea tu, katika mzunguko huo wa hedhi, ulinde sana mwili wako usiweze kudondokewa, kupigwa au kugongwa na vitu vizito, kwa sababu inaweza ikakupelekea kutapika damu na kuumia sana, na huo unaweza ukawa ndio mwanzo wa kupata saratani ya mfuko wa mayai. Utafiti umethibitisha matumizi ya vinywaji vya baridi wakati wa hedhi vinaweza vikasababisha damu ya hedhi kubaki kwenye kuta za uzazi. Hivyo basi, ukiendelea kutumia vitu hivyo baada ya miaka 5 hadi 10 unaweza ukapata saratani ya mfuko wa uzazi. Jamani, wanawake mna umuhimu sana sana katika jamii na katika maisha haya. Hivyo wanawake, naomba sana muweze kuzingatia mambo haya ili kulinda afya yenu na kuendelea kutunza umuhimu wenu katika jamii. Asante kwa kufuatilia video hii na kushukuru sana na wewe mpenzi ambaye umesubscribe kwenye video hii, lakini kama bado unaweza kusubscribe ili usiweze kupitwa na makala ijayo. Mimi langu jina naitwa George Faru. Asante.